Pengine umesahau kuomba wakati wa kulala, umejikuta umelala alafu umeshtuka. Jitahidi kuomba, jitahidi kuomba, jilazimishe, jitie nguvu. Maombi ni msaada wako, maombi ni nguvu zako, maombi ni ulinzi wako. Ukiacha kuomba, umefungua mlango wa adui kukuvamia kirahisi. Jitahidi kuomba. Neno la Mungu linasema kwamba tuombe pasipo kukoma, pasipo kukata tamaa. Jitie nguvu, omba rehema kwa Mungu, kwa sababu kuomba ni ibada, kuomba ni maisha yetu. Ukiacha kuomba umetenda dhambi. Ikiwa umeshtuka, basi jitahidi kuomba rehema. Mwambie Mungu, naomba nirehemu, nimelala bila kuomba, nimelala bila kuomba, bila kujikabidhi kwako. Naomba Mungu nisamehe, natubu mbele zako, niumbie moyo wa maombi, moyo wa ibada, nikuombe wewe, nikuabudu wewe, nikutafute wewe, nikupatie ibada yangu asubuhi, mchana na hata jioni. Mungu anapokupa nafasi ya kuomba, jitahidi kuomba, jitahidi kuomba. Watu wengine mna vita na adui anakufanya usahau kuomba, ushindwe kuomba, kwa sababu anajua ili uweze kushinda vita hiyo unahitaji maombi, unamhitaji Mungu. Kwa anakupa uzito, anakufanya viungo vyako vichoke, mwili wako uchoke, unaona huna nguvu ya maombi, unaona huwezi kuomba kabisa. Ninakuombea Mungu akusaidie. Usikubali kuzoea kulala bila kuomba. Jitahidi, fanya maombi ya usiku, inua imani yako, omba, kataa huo uzito, kataa roho ya mazoea. Usizoee kwamba jana nilala bila kuomba, basi na leo nilale bila kuomba. Jitie nguvu. Maombi ni dawa kwako, maombi ni tiba kwako, maombi ni ulinzi wako. Maombi yanakufanya uwe karibu na Mungu. Maombi yanaweka imani na anakuwekea ulinzi, unakuwa uko salama. Kuna watu ambao mnanisikia mahali popote, unakuta wewe ukiomba ndio familia yako inakuwa salama. Usipoomba mnapigwa, usipoomba mashambulizi yanakuwa makubwa. Jitahidi kuomba, kataa uzito, kataa roho ya mazoea. Sema leo nitaomba, leo nitaamka hata usiku wa manane kuomba. Kuna mtu ananisikia, uliwekaga ratiba ya kuamka usiku wa manane, mwingine umeweka mpaka alarm, alarm inaita, lakini unashindwa kuomba, unakosa maneno ya kuomba. Ni kweli umeweka alamu ya usiku wa manane, lakini ikikuamsha unaona kama inakupigisha kelele, unaishika, unaiminya izime. Lakini Mungu anataka uombe, Mungu anataka uombe. Mungu anakusukuma kwamba omba. Roho wa Mungu anakusukuma kwamba omba. Mwili unakataa maombi. Niko hapa kukuombea. Mungu akupe wepesi wa kuomba. Inuka, inua imani yako, simama, omba. Tazama, vita kubwa ipo kwenye familia yako, vita kubwa iko kwenye maisha yako, na ushindi wa vita hiyo unategemea maombi yako. Ushindi wa vita hiyo inategemea na wewe umesimama vipi katika maombi. Wengine tunapoomba ndo tunashindiwa na Mungu, wengine tunapoomba ndo tunashinda vita, wengine nguvu zetu na ushindi wetu upo katika maombi. Maanake tukiacha kuomba tumekubali adui atupige. Niko hapa kuomba pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa imani ya mtu huyu ambaye Bwana ameinua imani pamoja nami, ameingia kwenye maombi. Nami Bwana naomba umsaidie katika kuomba kwetu, kajibu sala zetu na maombi yetu. Naondoa kila roho ya uzito, ewe pepo la uzito na kuondoa. Baba, ninaomba rehema. Mtu huyu alilala bila kuomba, ameshtuka. Mwingine amejisahau kuomba, mwingine amekuwa hajaomba miaka mingi, siku nyingi, lakini leo anasikia kengele ndani yake, anasikia roho wa Mungu anapiga kengele ndani yake. Mwingine amegugo tu, ameandika maombi ya usiku, amesema nataka kukutana nao hayo hayo. Baba, naachilia uwepo wako, naachilia uvuvio wako, naachilia roho wako Mtakatifu. Yote atakayekutana maombi haya, haijalishi siku gani, wakati gani, nayaombea maombi haya yakawe na nguvu, yakamuinue, yakainue imani yake, na kuombea kwa jina la Yesu. Kutoka tarehe ya leo ambayo naitoa, naombea watu hapa, napoombea wengine, nami nakuombea wewe, Mungu akuinue nguvu, akusaidie. Roho ya uzito naiondoa, roho ya uzito naiondoa. Toka uzito wa kila namna, toka uzito wa kila namna. Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Ombea familia yako, ombea familia yako, una familia, ombea mambo yako, una ndoa, una mahusiano, una uchumi wako, una kazi yako, vitu haviendi sawa. Sema Baba, nasimama kwenye zamu yangu, naomba unisaidie. Unaona umepoteza kibali, unaona giza limesimama mbele yako, unaona vita imekuinukia, mwambie Mungu, nitaomba, nami naomba unisaidie, niko tayari kuomba, nipe wepesi wa maombi. Napokea wepesi wa maombi. Kila uzito wa kuomba na uondoa, uzito huo na uondoa katika jina la Yesu. Pokea wepesi wa kuomba, pokea wepesi wa maombi, pokea wepesi wa kuomba. Mungu akusaidie, Mungu akupe neema. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Usiku umefika, omba, omba, omba. Inua imani yako, kataa uzito wa kila namna. Hizo kamba za uzito naziondoa zote kwa jina la Yesu. Na kuombea, pokea wepesi wa kuomba. Fungua anga lako la maombi. Kila mkuu wa anga anayezuia maombi na muondoa kwa jina la Yesu. Huyo mkuu wa anga ashindwe, apigwe kwa jina la Yesu, apigwe kwa jina La Yesu. Mkuu wa anga shindwa kwa jina la Yesu. Mkuu wa anga pigwa kwa jina la Yesu, na kukemea na kusambaratisha katika jina la Yesu. Na achilia ufungulivu kwako. Pokea wepesi, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kuomba katika jina la Yesu. Na achilia uamsho wa maombi kwako, na achilia roho ya maombi ndani yako. Pokea roho ya maombi, pokea roho ya maombi, pokea roho ya maombi katika jina la Yesu. Uzito wote usiku wa leo na uondoa, toka uzito, toka uzito, toka uzito katika jina la Yesu. Una mahitaji yako ukasema usiku nitaomba, yapeleka mahitaji yako mbele za Bwana. Mwambie Mungu, nina haja ya moyo wangu. Mungu naomba unitendee. Mungu naomba unijibie. Mungu naomba unionekanie. Mungu naomba nikaone mkono wako ukanivushe. Omba, unajua mapito unayopitia, unajua shida zako, unajua mambo ambayo unasema Mungu nisaidie, nishike mkono, peke yangu siwezi. Mungu naomba mkono wako, naomba nguvu zako, naomba msaada wako, nami nakuombea. Pokea nguvu hizo, pokea nguvu hizo, pokea nguvu hizo, pokea nguvu hizo, pokea majibu hayo, pokea majibu hayo, pokea mpenyo katika jina la Yesu. Usiku wa leo neema ya Bwana ikusaidie, mkono wa Bwana uwe pamoja nawe. Pokea nguvu, pokea amani, pokea nguvu, pokea majibu ya mahitaji yako katika jina la Yesu. Kila maadui zako wamepigwa, kila wachawi wamepigwa, kila watesi wamepigwa, wamepigwa kwa jina la Yesu. Nimekufungua na kutamkia baraka za Mungu ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Amen. Endelea kuomba. Maombi haya yalikuwa ni kukusogeza kwenye maombi zaidi. Omba, omba, usiishie njiani. Mungu yuko pamoja nawe. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Unahitaji msaada zaidi wa kiroho, karibu kwa namba 0682422779, 0682422779 ni namba ya Tanzania. Kama huko Tanzania basi utaanza na 2556 kama inavyoonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unahitaji kuachia sadaka yako ya hiari, karibu kwa namba hiyo au namba ya Vodacom M-Pesa 0743913291, 0743913291. Jina ni Godwin Ayubu Ndelwa. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema, uwe na wakati mzuri.